Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we normally talk about construction related issues. And my people, I'd like to thank you for your good, nice, continuous support. So today I'm somewhere in Brigadier. Brigadier is somewhere in Bungoma County, a place called Tongareni, where I'm doing a simple two-bedroom permanent house which I've been doing na sasa imefika kwa roofing. So in the roofing part, nimekuwa nafanya roofing and I've done the framework and I would like you to see ili muweze kuona what it cost kujenga nyumba kama hii and what determines such a like house. So hii nyumba ni mzuri, nataka niwapee house tour tuweze kuiona na unaweza opt kuijenga, but what will determine the cost of this house is the type of the material you will choose to use. But like this one, na hii material ambayo imetumika pia it has its own cost. So I'll be giving you the breakdown as we go on vile hii nyumba imetembea. So come with me niwapeleke tuweze kuona na niwapee mjue what costs in building. So we are doing here a simple two bedroom house. Hii sasa ni ya wale wakulima wadogo na you need a classic simple two bedroom house. Eh? Though kwa ule ambaye ako na familia kubwa, hii itakaa small, but this is a good signature, a good simple, a nice explanation. Yani hii nyumba itakuwa ina kuexploit mambo yako vizuri, this one. So this is a simple two bedroom house ambayo tumejenga kutumia dressing stone, partitioning tukafanyia machine cut stones na tumeiwekea round columns ambazo hizi zikishafanyiwa finishing zinakuwa ni very smart. So hapa mimi Ken nimeanza, this is the third day I'm doing here a roofing work na hii nyumba iko very very smart. So hii ni a challenge kwa ule starter, ule ambaye ako na familia ndogo, ama ule ambaye anajiita mkulima mdogo, ama ule ambaye anataka kuanza kujenga site. This is a challenge to you. So hii nyumba nitakuwa naweka mabati ya Orientile kutoka MRM, but for now I was doing just the framework. So I've done it na naona iko clean. So framework huwa naanza na kugonga mbao, nigonge kitu inaitwa wall plate, nifike nigonge trusses, nigonge rafters, alafu sasa niweke purlins, hizo parallel lines, then namalizia na what we call fascia board. That's the end of framework. Nikishaweka fascia board hiyo sasa ni a signal kwamba now the project is ready for mabati installation. So this is what we call framework on a roofing. So haka nyumba mimi naweza kaita kanyumba, ni kanyumba kwa mdomo but ni nyumba kwa mfuko. You need a good utahitaji pesa mzuri kujenga hii nyumba. So I'll be breaking down the quotation up to this point. Okay? So just look at the house. To me it's amazing, ni kazuri sana. And I would like to give you the house tour pia tuone vile ndani kuna polea. As I normally say, a good house huwa inakuwa defined with the wall, and mostly a roof is defined by the wall because the wallings on your house are the one which will create the roofing of your house. So ikiwa iko na hizi vitu huwa nasema kona kona, nyumba imeenda kitu tunaita lukumba lukumba, that gives your house a nice look. Okay? So right now we have a challenge of rain, ndio unaona hata hizi ukuta ziko hivi, na it's a challenge kama hii mwaka we shall be having a lot of rain, so whoever hasn't done his house roofing, mimi nakuambia jaribu tufunike nyumba. Jaribu, if you have a chance of taking a loan, wewe funika nyumba because hiyo nyumba, that's a lot of money that's you invested there. The input was very much, so mimi naweza kuchallenge tufunike nyumba. It is an rainy season, make sure tunafunika nyumba. You can use whichever type of mabati you have, but right now the only challenge I have to whoever has built a house, let's try tufunike nyumba because hiyo maji ikinyesha sana, like in this house, nataka kuwaonyesha we have flooding water in the floor kwa sababu the floor is flat. Wakati nyumba inajengwa, the floor inakuwa flat. So when the floor is flat, inamaanisha maji haina mahali pa kudrain, maji inafaa isimame kwa hiyo nyumba. So you have to make sure you make a way for the water, and if you don't have, kama hautaki ku make a way for the water, you have to do what we call roofing. So this house imejengwa kwa on a large farm. I think this is what the client wants to start with.
Na in the future kutakuwa na nyumba ingine hapa. So hapa tumetumia mbao ya cypress kutengeneza hii nyumba na hii itakuwa maridadi. So the next step itakuwa kuapply what we call wood preservative, ile ya green. Na now the season is of rain, ndio hii mawingu, it is rainy. So ukipaka mvua inatoa. So we want to be, wakati tunapaka pap, tunaanza kugonga mabati. So to make use of it, kwamba tusipake alafu mvua ichukue ituache bure. And the good thing mimi kukujengea mvua juu nyumba during this rainy season is that the rain is my interviewer. So kama bado niko hapo kwako, tutafanya interview. Nitakaa tu hapo nijikinge, na kama kuna anything tutaona, si mimi na wewe. And if there is nothing, basi pia tutasherehekea pamoja. That's the order of my job. Just look how those fascia boards zimeingia, inakuja inaingia inatoka inaingia inaingia. Hiyo yote ni a combination ya zile curves ambazo zinakuwa kwa nyumba. I also have to make sure kwamba hii nyumba inakaa on a straight line hivi. That's why I use a level, particularly hose pipe, to make sure kila kitu inakaa sawa. So this is the front face of this house. Hii iko hapa, this is the front porch. Okay, hii hapa kwa hizi two columns, this is the front porch. Ina measure 10 by 7 ndani yake. So this is the front porch. It is an open porch with a round columns. Hizi round columns zikishafanyiwa finishing, my friend, hizi huwa ni mambo mbaya. So when you enter here, tutajenga stairs. Zile stairs zina overlap vizuri, huwa ziko maridadi, alafu tuziekee black and white tiles, huwa zinang'ara sana. So once you enter, unakuja kwa hii veranda. Oh, ndio haka. Ukimaliza the veranda, you enter in what we call the lounge. So nimesema hii ni a simple two bedroom house. The lounge iko hapa, hii ni kadogo tu. It is measuring this side huku, hii ndio lounge. Hapa ina measure 13 hapa penye kuna hii dirisha, alafu on the other side kuna measure 15, not 15, is 14. So hapa nayo ni 14. So a lounge is of 13 by 4, 13 by 14. It's very spacious na unaona height tumeiweka yenyewe ile maridadi. So you can count these stones. Unapata hii ni one from the slab, hiyo ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. So it is a rainy season, by the way. It's now 12 noon na unaona mvua ndio hiyo radi inapiga. So when you are here, unapata hii room iko spacious na height ni 3 meter, which we normally advocate for. It has a wall height of 3 meter, which is very essential. Hapo ukiwa na ile decoration zako, chandelier light, ukuwe na gypsum ceiling, kila kitu inaingia vizuri maridadi sana. So here we have what we call we have a kitchen. Okay, this is the kitchen of this house. Ndio hii, ukiingia ni hapa. So the kitchen is measuring 8 by 8. Okay, so this side here, hapa ni 8. Eh? Na the other side pia ni 8. Hiyo ndio measurement ya kitchen. So kitchen iko hapa na iko complete. Na hii itakuwa na the design which the client alitaka. Hii kitchen itakuwa on one side kitchen and on another side itakuwa na counter ile inaweza serve like a dining or a dining counter. Okay? Ni kadogo mpaka unaona kamera, yani mahali nimekaa ni a small room. So ndani yake on the other side we have what we call the back porch. So ukiwa hapa kwa kitchen kuna ka back porch kako hapa. But I think the client ana plan ya kujenga nyumba nyingine, because I could have advised hii kitchen hii aivunje ikuwe dining. Wacha nirudi huku. I could have advised avunje hii, tukate hii ka wall kama penetrate na haka ikuwe dining ile ambayo imeshikana na lounge, alafu hii back porch aifunge somehow ikuwe sasa ndiyo kitchen, na hii nyumba isikuwe na back porch hapa.
I could have advised like that. Sasa hii inakuwa spacious, though the client has a plan ya kujenga another house. So hii nimetoka nje tena kidogo. So hii ndio back porch. Hii ni ile ya kuanzia akiwa hapa, anakaa hapa akijenga another house, because from a distance you can see we have some material there and also we have the supplying vehicle there. So hii ni ile ya kuanza, but we have somebody ambaye naye akipata hii, najua hii itakuwa yake ya mwisho. That's why I'm advising kwa yule ambaye anaweza amua akuwe na hii. Okay, so nirudi ndani from the back porch ambayo mi I could have advised ifungwe na ikuwe na close, ikuwe enclosed. So this one should be a kitchen na the other one ikuwe what? A dining yenye imeshikana na lounge. Hiyo ni kwa mtu anapanga kuishi kwa hii nyumba ikuwe kama his main house. Okay, so hapa kwa lounge tuko na on the other side, the side kuna hizo bedroom. So ukiingia unapata on your right we have a bedroom. This side the bedroom is measuring 11 from there up to here it is 11, okay, and the other side it is 10. So the bedroom is measuring 11 by 10. So the challenge ile ambayo iko na hizi dressing stone huwa ni plaster inside. Unaona vile huwa iko very rough, huwa zinaachania a lot of spaces, so huwa zinataka zinakula sana the plaster, unapata inakula sana. So on the front part we have now the master bedroom ambayo iko hapa, nayo ina measure the master bedroom which is measuring now 10 by 10. Eh? So the master bedroom is 10 by 10 or itakuwa huku nyuma. Fortunately kumeanza kunyesha as I have said. So here we also have the washroom which is also attached on this house. So in between hizi bedroom nasema kuna washroom. Hii washroom imegawiwa pia mara mbili. I think one itakuwa bafu na one itakuwa ni nini? Ni choo. Hii yote imefanywa hivi because of sanity. By the way, nyumba yenye iko na two bedroom, okay, nyumba ya two bedroom, kama uko na space enough unaweza tengeneza because huwa iko na choo moja most of the time. So kama uko na enough space unaweza jenga bafu ikuwe kando na choo ikuwe kando because all occupants of the house huwa wanashare hii washroom. So mwingine anaweza kuwa yuko kwa bafu na mwingine anataka kujisaidia huku kwingine, inakuwa ni easier. So that is what I can say about a two bedroom house. Yani two bedroom, mostly two bedroom huwa iko na bafu moja, huwa sio en suite kama ile ya three bedroom. So unajua a three bedroom huwa tuko na common toilet yenye huwa iko na bathroom na pia kuna ile yenye iko kwa master bedroom, na pia mwingine anaweza fanya kila room ziwe en suite. So if you have enough space you can make a plan ichukue na choo mbili, moja choo moja bafu, so that it can serve two people different purposes at the same time. Okay? So the challenge I was saying about dressing stone ni kwamba huwa zimechongwa on one side and on other side zinakuwa rough. Sio kama hizi machine cut. Machine cut unaona hii kuna side ya kabiro ambayo ukuta huwa iko very straight hii, alafu kuna inside huwa nayo iko hivi, but ukiangalia they are almost the same. Hizi machine cut stones they differ just na a small point yenye huwezi linganisha na hizi dressing stone ama bush stone, hizi huwezi linganisha nayo. So machine cuts huwa mi nasema ziko expensive somehow, but you will save on plaster. The same way inaenda kwa hizi nazo you will save on plaster outside because utaweka key, but on inside you will spend more on plaster. Hii you will spend more on plaster. That's the truth. So building using dressing stone, you will spend more on plaster than what you could have spent on machine cut. So this is a simple two bedroom, and whoever is interested, mimi nimesema I can share with you the plan. We can do some alteration na ukapata nyumba iko sawa. Na kile kitu tunatafuta kwa nyumba it's that comfortability. Unakaa kwa nyumba ukiwa comfortable. So when you are comfortable, Tunaona kila kitu iko sawa.